大家好，我们继续学习中文 Somo la saba 介绍。 Lengo la somo, ngoja niwatambulishe. Ninaitwa A. Mimi ninaitwa B. Nimefurahi sana kukufahamu. Mimi pia nimefurahi sana. Je, wewe ni Mfaransa? Hapana, mimi sio Mfaransa, mimi ni Mkanada. Pointi namba 1, ngoja niwatambulishe. Misamiati: 介绍，介绍，来，来，一下，一下，给，给，自己，自己。 Tuna aina tatu ambazo tunaweza kutumia kutambulisha mtu au watu kwa mtu mmoja au watu wengi. Ya kwanza, wǒ lái jièshào yīxìa. Wǒ lái jièshào yīxìa. Aina ya pili, wǒ gěi nǐ jièshào yīxìa. Gěi nǐ jièshào yīxìa. Hii mtu mmoja, lakini wakiwa wengi inakuwa wǒ gěi nǐmen, wǒ gěi nǐmen jièshào yīxìa. Aina ya mwisho ni pale unapotaka kusema kuwa unajitambulisha wewe binafsi, utasema wǒ zìjǐ lái jièshào yīxìa. Wǒ zìjǐ lái jièshào yīxìa. Pointi namba 2, misamiati: 认识，认识，高兴，高兴，很，很，认识你很高兴，认识你很高兴。Na wakiwa wengi utasema 认识你们很高兴，认识你们很高兴。 Haya, pointi yetu ya tatu na mwisho kwa leo, tunaenda na kanuni, kwa sababu hii inahitaji tujue ni wapi tunaweka neno ye. Tutaanza na mhusika, baada yake tunajumlisha ye, baada yake tunajumlisha maelezo. Maelezo yanaweza kuwa ni sifa, kitendo, kielezi na kadhalika. Hebu tuangalie mifano. Mimi pia nimefurahi sana. Wǒ yě hěn gāo xìng. Wǒ ndo mhusika. Baada ya mhusika tu tukaweka ye, afu ndo tukamalizia na maelezo ambayo ni hěn, hěn gao xìng. Wǒ yě hěn gao xìng. Angalia mfano mwingine. Wewe pia unasoma Kichina? Nǐ yě xuéxí zhōngwén ma? Nǐ yě xuéxí zhōngwén ma? Hebu angalia sentensi hii ya mwisho. Wewe unasoma Kichina pia? Kwa Kiswahili hiyo si inawezekana kabisa. Wewe unasoma Kichina pia, yani pia iko mwisho. Lakini kwenye Kichina ni xuexi zhongwen ma ye, hiyo haipo, haiwezekani. Ye lazima iwe katikati ya mhusika na maelezo kama kanuni yetu inavyotuongoza. Haya sasa, je, lengo limefikiwa? Wǒ lái jièshào yīxìa, wǒ jiao A，我叫 B，认识你很高兴，我也很高兴。你是法国人吗？不，我不是法国人，我是加拿大人。我来介绍一下，我叫 A，我叫 B，认识你很高兴，我也很高兴。你是法国人吗？不，我不是法国人，我是加拿大人。 Kama video hii imekusaidia na imekufundisha chochote, tafadhali naomba usubscribe na ubonyeze kidole gumba. Asante. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutajifunza wewe je, zaijian.